Another thing, tupo na Basupa paka rapper Young D ambaye kwa sasa hivi amekuja na track mpya ambayo ameipa jina la Basupa akiwa amempa shavu DJ Ally B. So leo katika refresh hapa anatuchana ngoma hiyo, kwa nini aliamua kumshirikisha DJ Ally B na mapokezi ya ngoma hiyo yakoje mpaka hivi sasa.
Basupa ndo ngoma mpya ambayo nimeitoa baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo. Kwa nini Ally B? Ni kwa sababu ni new sound na nilikuwa nahitaji drive ya DJ ambaye ana push kubwa kwenye kuhakikisha anaweza kupush hii new sound. So kwa sababu Ally B ni mtu ambaye kwenye circle yangu yupo na amekuwa akiplay part kubwa kwenye sio tu hii ngoma, hata ngoma zangu za zamani. Kwa hiyo ikawa rahisi hata kuvibe naye kwenye hii Basupa.
Mapokezi yake yakoje? Maraia wanasemaje na mipango ya video na mipango mingine?
Mipango ya video so far kuna lyrics video ambayo inafanya poa, iko YouTube tayari na inaonyesha watu wameipokea vizuri. So sasa hivi kutakuwa kuna dance video, then next one. Yeah.
Raundi hii pamekuwa na kazi nyingi sana za wasanii zimeachiwa na pengine kuna ngoma nyingi kali ya kwako pia kali, ila ya kwako ina tofauti gani na ngoma zingine?
Unajua ngoma yangu mimi, unajua wakati nipo kimya, so hatukukurupuka kutoa ngoma mpya. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho tuliangalia kwamba unajua mimi ukiacha kuwa msanii pia ni shabiki, napenda kuimba nyimbo. So najikuta kuna nyimbo nyingi zinatoka, lakini ni nyimbo ambazo kwa sisi watoto wa kiume kuziimba sometime tunajishtukia. Unaona noma hata kuimba, japokuwa ni ngoma nzuri, lakini aina yake, content yake unashindwa kuimba kwa sababu ukijaribu kuvaa ule uhusika unaona no, mimi sifiti kwenye huu uhusika. So nijaribu kutengeneza nyimbo ambayo hata mtoto wa kiume anaweza akaimba, mtoto wa kike anaweza akaimba, akawa comfortable kuimba. Unaona wanakimbia lipa bili, leta kwa Basupa tajiri. Unaona ile? Afu ongeza chupa kama mbili, sifa nimenyimwa ubaili. Kiomba mtu yeyote anaweza akavaa uhusika. Unlike kuna some other content. So hiyo ni moja ya utofauti wa Basupa na ngoma nyingine nadhani ambazo
Naona wanakimbia lipa bili, leta kwa Basupa tajiri, afongeza chupa kama mbili, sifa nimenyimwa ubahiri. Unazuga unioni, una kitu unamvimbia doni, si tupo mpaka moni, afu hii ndo kwanza jioni.
Mmoja ya mtu ambaye anafanya promo ya ngoma ya Basupa ni mtoto wa Young D Tamal. Mtoto huyo amekuwa ni kivutio cha watu wengi mtandaoni jinsi anavyokuwa na uwezo wa kukariri mistari ya Young D. Hapa baba yake anatuchana anaweza vipi kukariri mistari yote hiyo ya baba yake.
Hapana, ila kwa sababu unajua napata niko naye muda mwingi, so anakuwa anaona hizi ngoma wakati zinarekodiwa, sometimes zikiwa demo tu, kwa anakuwa anazisikiza yeye wa kwanza, kwa anapata muda mwingi wa kuzikariri na anazipenda. Kwa hiyo naweza kusema ni mmoja ya watu ambao wananionyeshaga kwamba bana, hii kitu iko catchy, unajua. So hata ngoma inavyokuwa, actually zile videos zinakuwa tunarekodi hata kabla nyimbo hazijatoka sometime. Unajua kuna muda huwezi kuzitoa kwa sababu utakuwa unavujisha ngoma, lakini ni video ambazo nazirekodi na mimi naziangaliaga mwenyewe, lakini ngoma inapotoka kama hivyo, so naamua kupost kwa sababu inakuwa ni same project, so inakuwa hivyo. Ni kitu ambacho sio kwamba unapanga, inatokea tu automatically.
Kuna mtu mwingine anaweza akaona labda mbona unamuinvolved sana mwanao kwenye kazi zako za kimuziki, ingali bado ni mdogo, lakini pia ni mwanafunzi. Swali kama hilo.
Hapana, mimi si muinvolve sana. Kusema kweli, ninachokifanya ni kama tu video ya mtu yoyote, mtoto yoyote anaweza kaimba nyimbo ya msanii yoyote. It's not kwamba na muinvolve au ni namlazimisha, namwambia kaa pale fanya hivi, no. Yeye mwenyewe anakuwa anafanya, anapenda anachokifanya, anakuwa anaimba nyimbo and I'm like why not, kwa sababu ni nyimbo yangu anaimba, so naona tu okay, na share. Na kitu kingine pia naonaga watu wengi wanakuwa wanapenda, wengine wanafuata challenge baada ya kuona kwamba hata mtoto amefanya, inaona kwamba so inakuwa rahisi. But sio kwamba eti napanga au nini, inatokea tu kama mionzi.
Naona wanakimbia lipa bili, leta kwa BASUPA tajiri, afongeza chupa kama mbili, sifa nimenyimwa ubahiri. Unazuga unioni, una kitu unamvimbia doni, si tupo mpaka moni, afu hii ndo kwanza jioni.
D pia ametoa komenti yake kuhusiana na line ya Young Lunya kuwa hakuna mayang wengine waliobaki. Young D pia kuna kitu ambacho alitaka kutuaddress siku ya leo katika Refresh.
Sasa unajua wanasema usipokuwa na mipango yako utaishi kwenye mipango ya mtu. So mimi huwa kwa mpango wangu kuingia studio kutengeneza nyimbo. Na mimi hapa sikuwa nimedisiwa kwa sababu mimi naupenda ule wimbo wa Lunya by the way. So sikuwa na hiyo plans na sikuweza kuacha plan zangu nikaingia kwenye plan ya Lunya kwa sababu ametoa hiyo diss track. Na mimi siwezi kutoa diss track nikamwimbia mtu mmoja. Umeona, kwa sababu mimi hata nikitoa diss track nitataka hata wewe kama una adui yako unaweza ukaitumia kwa ajili yake. Siwezi kumwimbia tu mtu mmoja, nitaimba kwa ajili ya Watanzania wote. Umeona, so sio sikuona sababu ya mimi kuhusika kwa sababu sikuona kama inanihusu sana, na ni rapper yoyote anayekuja lazima aonyeshe kwamba yeye ni mkali, kwa lazima afanye hicho alichokifanya Lunya. So that's how hip hop is. Lakini sio jinsi mimi game yangu ninavyoifanya. Yeah.
Kwenye mazungumzo yako hapa sijakusikia au simsikii ukimtaja mtu kama Young Killer, lakini nataka nijue ngoma yake pia umeisikiliza?
Yeah, nimesikia ni nzuri pia.
Kuna namna umeielewa, unaweza kukumbuka mashairi na labda pengine unadhani ni utunzi ambao umepita na viwango vya hip hop?
Mashairi yake mengi sasa siwezi kukumbuka, lakini yani ni kali, ni nzuri, nimesikia na ni yeah. Yani ni unajua that's how it is, that's how game is. Yani sioni kwamba alichokifanya kwamba akipo au sio yule yule Young Killer, ni the same Young Killer na amefanya kile anachokifanya.
Sawa, unyama sana. Kwa hiyo umeridhika kuwa hakuna Young zaidi ya Young yule aliyosema yeye ni king.
Sasa yule ni amesema mtu mmoja, comment hiyo inabidi usikie kutoka kwa Watanzania ambao ni wengi. So mi hiyo nitaiacha kwa watu, lakini kila mtu ana haki ya kusema chochote. Hata mimi naweza nikasema hamna mtu yoyote ambaye ana yuko kama mimi, which is true, kwa sababu hata ukipima DNA hata fingerprints zinasema hivyo kwamba hamna mtu kama mimi. Mimi nikifanya kitu hamna mtu mwingine atakuja kama mimi. Kwa sio kwa sababu tu ya mziki, hiyo iko hata science iko ina prove kwamba hakuna mtu kama wewe, hakuna mtu kama mimi, ndio DNA inaposema. So yes.
Kwa hiyo bado upo na ule king wako wa Mayang.
Yani hiyo itakuwa hapo yani. Yeah.
Esma Dangote Sinza Afrika sana, chukua hiyo vitambaa maluivi ya kutosha na vitu vingine kama hivyo. Daiso Stores, maduka ya nguo Sinza Bamaga, opposite na chuo cha ustawi.